Sasa WhatsApp wenyewe waliifata Simba na kuiomba iwe ndio klabu ya kwanza kupatana nao na kuzindua WhatsApp channel kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Na ndio maana tunasema hii ni habari kubwa kupitiliza. Maana yake ni nini? Vilabu vingine ambavyo navyo vimezindua WhatsApp channel ni kama kwa Afrika Kusini ni Kaizer wanayo, Al Ahly pia wamezindua, lakini Barcelona, Manchester United. Kwa pia WhatsApp channel ni kitu kipya even katika dunia nzima. Na niseme wazi, maana yake ni nini? Faida kubwa ni zipi? Moja ni kwamba sponsors wetu sasa wataanza kupata thamani kubwa sana kwa Simba Sports Club. Ninavyoongea na nyinyi, tangu tumeanza kuitest channel hii, na nyinyi wenyewe mtaishuhudia, kuna zaidi ya downloads 100,000 ndani ya wiki moja. Tutakuwa na downloads ngapi ndani ya mwezi? Ni watu wangapi watakuwa wanaifuatilia Simba ndani ya mwaka mmoja na miaka inavyoendelea? Maana yake ni nini? Simba tutakuwa tuna uwezo wa kuwasiliana na mashabiki wetu muda wowote, wakati wowote ule, kwa maelfu na maelfu na mamilioni. Lakini sio one way communication. Manake pia mashabiki wetu pia watapata fursa ya kutoa maoni kuturudishia sisi kwa maelfu. Wote tunajua WhatsApp groups zikiwa kubwa sana zinakuwa na watu wangapi? 250. Si ndio bwana? Sasa hivi channel hii ndani ya wiki ya kuitest kabla tuje launch rasmi leo, watu 100,000. Nadhani mnaelewa tunachozungumza. Maana yake tukisema uwanjani bei za tiketi hizi hapa, maana yake tunasukuma mamilioni ya watu wanapata taarifa. Maana yake ni nini kwa wadhamini wetu? Tangazo la mdhamini wetu litaangaliwa na watu wangapi? Litasomwa na mashabiki wangapi wa Simba? Kwa tunapozungumza kuongeza thamani ya vilabu vyetu, hizi ndio njia bora zaidi za kufanya. Kwa maana hiyo basi, klabu yenye kubadilika ni muhimu sana. Digital world tunaamini kabisa dunia inaenda kubadilika sana na imeshabadilika, na sasa hivi ni lazima klabu yetu nayo iendane na mabadiliko makubwa yanayotokea. Wote tunajua, kwa wale mnaofuatilia upande wa teknolojia, kuna kitu kinaitwa artificial intelligence. Hii ni sehemu mojawapo ya digital revolution inayotokea duniani. Maana yake ni kwamba inaaminika na imeshaanza sasa hivi kwamba kuna vitu vingi ambavyo wanadamu tulikuwa tunavifanya sasa hivi vinaanza kufanywa na machine. Ukiingia kwenye WhatsApp chat ya Simba, ukiuliza mechi inayofuata, ni WhatsApp chat inayokujibu. Kwa maana yake ni machine learning tunaita. Lakini hili ni jambo tutaongea siku nyingine kwamba hata kwenye AI Simba inafanya nini kuwa klabu kiongozi Afrika. Kwa hiyo asubuhi hii tuliwaita kuwapa habari hii kubwa na nzuri kwa mashabiki wa Simba kwamba klabu ya Simba sasa imekuwa kati ya klabu chache duniani zenye WhatsApp channel ya kutoa taarifa kwa mashabiki wake. Umuhimu wake mkubwa sana ni kupaisha habari kwa mashabiki wetu. Dunia ya leo inaathiriwa na kitu tunaita misinformation. Watu wengi wenye simu zao mikononi, wenye channel zao, wanaweza katoa habari zisizokuwa sahihi. Tunapokuwa na channel kama hizi, sasa hivi mashabiki wa Simba wanakuwa na nguvu ya kujua wapi kwa kupata habari zilizo sahihi, nje ya faida kwa wadhamini wetu, lakini pia hata kwa waandishi wa habari, kwa sababu hili ni eneo jingine ambalo mnaweza mkawa mnapakua habari za Simba kadiri vile ambazo tutakuwa tunazi upload. Napenda kuwashukuru sana kwa kuwepo kwenye historia nyingine Simba inayoandika kwenye soko la soka, lakini pia kwenye teknolojia nchini Tanzania. Kuna mtu yote amesikia kuna taasisi yote Tanzania imezindua WhatsApp channel?
Hamna.
Hakuna. Kuna mtu yote amesikia klabu yoyote imezindua WhatsApp channel Afrika Mashariki na Kati?
Hakuna. Hawajui.
Simba itaenda kufanya vile vitu ambavyo ni mfano na vyenye faida na endelevu. Hiyo ndio tofauti kati ya klabu inayoongoza na klabu nyingine zozote zile. Tunaangalia mbele, tunasonga mbele. Asanteni sana kwa kunisikiliza.